Kuchukua wale wote waaminifu. Ni Yesu, yeye yule mwaminifu siku zote daima. Atakuja kuchukua wale wote waaminifu. Ni Yesu, yeye yule mwaminifu.
Baba, katika jina la Yesu, naomba utawale kipindi hiki cha Injili ya leo. Unitumie Mungu wa uzima, maana mimi ni chombo. Naomba katika jina la Yesu Kristo, waliofungwa ili wawe wafungwa wamtumikie Ibilisi. Naomba mwaka huu ukaondoe kifungo kwao. Naomba Injili hii iwatakase na kuwafungua na kuondoa hiyo giza na kuondoa hiyo giza kwa maisha yao, ili waweze kutambua na kuamini hakika wewe ndio Kristo Mwokozi wa ulimwengu. Nimekemea kazi yote ya giza toka watu katika jina la Yesu, baada ya ushindwa na alika Roho wako Mtakatifu atawale. Nitumie Mungu, maana mimi ni chombo. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati. Basi nawakaribisha kwa neno la leo kutoka kwa kitabu ya Isaya sura ya 6. Isaya chapter 6 verse 1 kuendelea. Nasoma kwa uwezo wa Mungu. Neno linasema, katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa 6. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi na visingiti ikatingisika kwa sababu ya sauti yake aliyolia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemuona Mfalme, Bwana wa majeshi. 6. Kisa mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitoa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Kisa nikasikia sauti ya Bwana ikisema, nimtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume. Bwana abariki neno lake. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema kuhusu mfalme, Isaya 6:1 mpaka mahali tumefika. Imesema huyu mfalme aliyeitwa Uzia alipokufa, ndio nabii Isaya alipofunguliwa kuwa nabii, ndipo alipomuona Mungu, ndipo alipoona maserafi, ndipo alipoona malaika, ndipo aliposamehewa, ndipo alipotakaswa na midomo yake ikatakaswa. Maana yeye alipoona amefunguliwa alisema, mimi ni mtu mwenye midomo michafu na ninakaa katika watu wachafu na wenye midomo michafu na katika uovu. Akaguswa, akaambiwa, sasa takasika na ufunguliwe na utumwe kwa ajili ya kazi ya Bwana Mungu mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huyu mfalme alikuwa ni pepo iliyezuia neema katika hekalu la Bwana, iliyezuia neema watu wasifunguliwe, iliyezuia baraka watu wasifunguliwe, Kumaanisha katika ufalme wake huyu Uzia watu waliteseka, maana yeye hakuwa mcha Mungu. Kwa hivyo ilibidi aondolewe, akufe, atoke, ndipo watu waliofungwa wapata kufunguliwa. Na ndio maana neno limesema alipokufa ndio moshi, ndio malaika, ndio utukufu ulisuka, na kila mmoja akasema kwa wale maserafi, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, Mungu aliye juu. Tumpigie makofi. Amen. Sisi wale tuliokoka, tuliyechagua hili jina la Bwana Yesu, kuna roho asipendezwe nasi, kuna roho asikubali, lakini itabidi mwaka huu sikubali katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Imesema mwaka ule aliyekufa mfalme Uzia nilimuona Bwana. Wacha huo mwaka uwe mwaka huu wa 2022 na wewe muone Bwana katika jina la Yesu Kristo, ili waliozuia hiyo neema wapate kutambua na kuamini kunaye Mungu aliyekuita naye ukakubali kuitika na kuachana na dhambi, kama vile Isaia Biblia imesema yeye aliitika, yeye alikubali na akasema mimi ni mwenye dhambi na nimemuona Mungu. Bwana asifiwe. Yeye alikubali na akatubu. Yeye alisema kwa wale watu ninakaa ndani ni wenye midomo michafu, kumaanisha yale mambo wanaongea hakika hayampendezi Mungu. Kwa hivyo Isaya akajua ili atume na Mungu lazima ajitenge na wao, lazima atoe katikati yao. Ndio maana alikiri na kusema ninakaa kwa waovu, ninakaa kwa wenye dhambi, ninakaa kwa wenye midomo michafu. Hata yale tunaongea ni ya fitina, ni ya masengenyo. Mungu nitakase. Ndipo walipoona amekubali, Biblia imesema yule maserafi akaenda akachukua kaa kwenye madhabahu akamgusa mdomo ili atumwe, ili atolewe katika mataifa, aingizwe katika utatu wa Roho, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, afae amtumikie Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inamaanisha nini? Yoyote yule ameokoka lazima ajue kuongea, awe mkaribisaji kulingana na neno hili. Ndio maana alisema mdomo wake ni mchafu, unanena mambo machafu. Kwa hivyo akatakaswa ili Roho aingie, akatakaswa ili Roho Mtakatifu aingie na amuongoze, maana peke yake hawezi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo aliandaliwa kwa kazi ya ministry. Kwa hivyo aliandaliwa ili atumwe apeleke habari njema. Ndiposa alipotakaswa, Roho wa Bwana akauliza, ni mtume nani? Aliitika kwa sababu alisaa kwisha kutakaswa na ametakasika ili atumwe kwa ajili ya kazi ya Bwana. Ndugu yangu na dada yangu, kama umeokoka na hujui kuongea na watu, sasa itabidi ni kuombea roho. Ulize mwenzako, unajua kuongea na watu? Lakini mwambie wacha tuende pole pole, umeokoka. Muulize kwa sauti, tunaanza. Hii ni introduction ya mwaka mpya, umeokoka? Yesu ni Bwana. Muniulizie, Yesu ni Bwana. Na wewe unajua kuongea na watu? Uko na uovu wowote uombewe? Hapa sauti imerudi chini. Bwana asifiwe. Yeye hakuficha. Biblia imesema akasema mimi ni mwenye dhambi. Alipoguswa na lile kaa, Biblia imesema dhambi zake, uovu wake ukafunikwa, ukasaulika, akawa kiumbe kipya katika Kristo. Tupige Yesu makofi ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisaidie hapo, ulize mwenzako, ulipookoka uliwacha ile mambo yako ya zamani?
Ulipookoka uliacha ile mambo ya zamani.
Ndio hii hapa, ndio hii. Isaya aliwacha, ndio hii. Uliwacha kutusu watu, ndio hii. Halo? Uliwacha kutusu watu? Ndio hii hapa. Yesu alikuja kubadilisha. Kwa hivyo yeye Isaya akabadilishwa kitabia, kutembea, maongeo. Kwa sababu gani? Si Isaya wa zamani, ni Isaya mpya katika Kristo.
Maana ameoshwa na ametengwa na watu wa ulimwengu ili akuwe mtumishi. Kwa hiyo msizoeane na watumishi. Ambia mwenzako usizoee watumishi.
Usizoee watumishi.
Mweleze tena.
Usizoeane na watumishi.
Si umwangalie kwa Yesu, mwambie usizoeane na watumishi.
Usizoeane na watumishi.
Mungu amekataa.
Mungu amekataa.
Tupige Yesu makofi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna roho nataka tuombe siondoke mbele yetu, maana huu ni mwaka wa Bwana. Biblia imesema Uzia alikuwa mfalme, alitesa watu, alitesa kanisa, alizuia watu wasifunguliwe, wasipokee vipawa, wasipokee roho, lakini ilibidi aondolewe katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaomba mwaka huu kwa wale wanaamini Kristo, zile roho ziliye kufunga lazima Mungu asiondoe mbele zako, ili uweze kufanikiwa, ili uweze kuinuliwa, ili uweze kuenda mbele kwa kiwango kingine katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Isaia aliinuliwa wakati malaika walisuka. Walisuka wakabadilisha tabia yake, mienendo yake, maisha yake yakabadilika alipokutana na Yesu. Ndiposa na kuhubiria leo, wewe uliyeokoka, ni tabia gani imebaki nyuma ili Mungu aiondoe? Unapomuita itike, ili aseme mwanangu ananiita, ako na shida ya magonjwa, ako na shida na maadui, ako na shida ya kazi, wacha nisuke karibu na yeye ili nimuinue. Yeye aliogopa. Biblia imesema alipoona aliogopa akasema, nimeona mtakatifu na mimi ni mwenye dhambi. Nashangaa kanisa la leo kuna wengine hata hawaogopi, anatenda dhambi na anakuja pole pole na ruhusa, anaanza kuuliza, niliota ndoto, na si ndoto, alikuwa kwa dhambi. Niliota ndoto, unaweza kunitafsiria nione hii ndoto kama nitapaki ama nitaisa? Bwana asifiwe. Ndoto siko, tabia na matendo ya watu pia iko. We yako ni gani? Bwana asifiwe. Kwa hivyo yeye alipoona utukufu wa Bwana umelijaza hekalu, akatubu na akasema, mimi sitoki hapa bure kwa sababu Roho amesuka. Sijui wewe tunapoomba Roho anaposuka, wewe unaambia Mungu nini? Ama wewe unakaa unangojea tu Mungu akutendee? Isaya akachua, sitatoka hapa bure, ninahitaji kitu, nibarikiwe, nitoke na kitu mahali ninaenda, watu watambue, watu wanijue mimi sio Isaya ule wa zamani. Kwa sababu gani? Nimepatana na Mungu, nimepatana na Mungu wa mbinguni, Bwana wa majeshi, na amebadilisha kabisa maisha yangu, sio Isaya wa zamani. Bwana asifiwe. Hiyo inamaanisha wakati umeokoka, mdomo itakaswe, matusi, halo, matusi yote iishe katika jina la Yesu. Kuongea sasa, unaongea kama mtu mwenye hekima na busara, kwa maana Yesu ameingia. Wewe si mtu wa mataifa tena. Kwa hivyo akaandaliwa na akaambiwa, sasa umekuwa, nenda. Na ndio maana alipoitwa akasema, mimi hapa nitume Bwana. Nashangaa leo unakuta hata msalati anasema nitume. Unaenda wapi? Uliza mwenzako unaenda wapi? Mchawi naye kidogo kidogo anasema nitume. Unaenda wapi? Mwizi pia anasema nitume, na hataki kutubu. Lakini Biblia imesema number 1, Isaya wakati aliona utukufu wa Mungu umesuka, alisema mimi ni mwenye dhambi. Alisema haraka, mimi ni mwenye dhambi na mitumu yangu ni michafu, na pia mahali ninakaa na watu wachafu. Umeokoka, watu wa vitina unasinda nao, mnacheka nao, mnakunywa maji na vile jua ni kali, chupa inaisha, mnaleta ingine. Hata uambie Yesu anaweza, wataokoka lini? Watajua wewe uliokoka lini? Lazima utangaze msimamo. Yesu akasema, wale wameamua kunifuata, lazima yule ameamua abebe msalaba wake mwenyewe na anifuate, ajikana nafsi yake yeye mwenyewe na anifuate. Haijalishi hata kama ni uchawi, haijalishi ulipewa na nani. Yesu alikuja kuokoa. Simama peke yako na useme, mimi nimeamua naenda kwa Yesu. Hakuna yule mwingine atakushinda akisaona umeamua. Bwana asifiwe. Nimefurahi sana kwa Kwa yule dada ameongea hapa niliyemwombea samani, roho yangu imefurahi sana. Kwa sababu Biblia inasema mwenye dhambi mmoja anapotubu na kukana dhambi zake na kumrudia Mungu, ameshinda wale 99 waliokolewa watakatifu, yeye mmoja yule mwenye haki. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye amesema vizuri vile alivyokuja, vile nilimuombea na vile Bwana alitenda. Kazi ya Bwana iendelee, neno la Bwana liendelee, waliyefungwa wafunguliwe na Yesu ainuliwe. Bwana asifiwe. Unaona, ndio maana amesema hata kama imechukua muda, lazima ningerudi kwa baba yangu aliyeniombea na mimi niseme Mungu ametenda nini kwa hiyo miaka. Maana kuagiza, mmesikia vile amesema usiku ni wadosi, usiku, lakini mchana wameparara hawana kitu. Hiyo ndio nimeshangaa. Usiku ni matajiri, lakini asubuhi hata sukari robo hakuna. Ni robo ama ni kwota? Robo hakuna. Kazi gani hii? Nashukuru Mungu kwa sababu yeye alitambua na akasema kwa shetani hakuna faida, na akakataa, na sasa anashuhudia. Hivyo ndivyo Yesu alisema, wakati umeokolewa nenda ushuhudie. Watajuaje wasiposhuhudiwa kwamba Yesu yupo, nguvu zake ziko, zinabadilisha, zinainua, zinaponya, zinakomboa? Watajuaje wasipohubiriwa, wasiposhuhudiwa, waambiwe Yesu anaweza? Mumesikia hata kuna wahubiri wengine wako huko, ni ministry ingine ya Saitani. Watatuweza aje? Kwa maana tumefunikwa na damu ya Yesu. Kazi yetu ni kuombea ili hiyo injili ya giza iise mwaka hii katika jina la Yesu, na waliofungwa katika jina la Yesu wafunguliwe. Ndio maana Biblia inasema kila roho ichunguzwe, kila roho ichunguzwe, ijulikane hii inatoka wapi, ni ya Mungu au ni ya Shetani. Bwana apewe sifa. Na isipochunguzwa na wewe uombe kwa bidii, watakunasa vile umesikia dada amesema. Lakini na wale wamenaswa na wamejua wamenaswa, Mungu wa mbinguni mwenye nguvu aachilie neema juu yao, aondoe hiyo kunaswa wamenaswa, na wafungue katika jina la Yesu. Waone neema na macho yao yafunguliwe, waone kama vile Isaya aliona katika jina la Yesu Kristo. Na wale waliyesema huwezi fanikiwa au wamefananishwa vile vile na huyu mfalme Uzia aliyekufa, ili watu wafunguliwe. Bwana apewe sifa. Wale waliyenasa vitu zako, wale waliyefunga nguo zako wakasema hutanunua zingine, wale waliyefunga pesa wakasema hutasomesa, wale waliyefunga njia ya kazi watasema utasunguka hapo. Mungu anaenda kukuinua. Huu ni mwaka wa kuinuliwa katika jina la Yesu. Huu ni mwaka wa kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Lakini lazima kuna watu utatoka kati yao na ndani yao na tabia zao, ujitenge nao, usimame imara na useme mimi nimeokolewa na Yesu ni Bwana. Kama mmekataa, kaeni mahali mmechagua, mimi ni wa Yesu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo yeye akajitenga na akasema, mimi mahali ninakaa sikai mahali pazuri. Mnielewe hapo, sikai mahali pazuri. Na wewe vile vile unaweza angalia na uone umeokoka. Hiyo ili unakaa, mnakaa na akina nani? Kama walevi ni wengi na wewe ulikuwa mlevi, lazima uchange, kwa sababu sasa harufu ya pombe imekuondokea. Change hapo, nenda mahali pengine. Ndio maana yule mwimbaji aliimba akasema, hapa ninapita, ninaenda kiwango kingine katika jina la Yesu. Mwambie mwenzako, mimi hata mimi ninapita. Mwambie kwa sauti, hata mimi ninapita. Hata kwa kibanda ninapita. Kwa nyumba la mmoja ninapita. Hii maisha ya umasikini ninapita. Hii maisha ya chini ninapita. Amuongee vizuri, shetani hajasikia. Ala, mwambie kwa huo umasikini ninapita. Kwa hii kazi ndogo ndogo ninapita.
Kwa hii kazi ndogo ndogo ninapita. Mwaka huu ni mwaka wangu. Basi ninaenda kwa kiwango kingine katika jina la Yesu Kristo. Pokea kiwango kingine. Yes. Shetani akitaka meza wembe iko nini? Tunaenda apende asipende katika jina la Yesu. Yesu alikuja kuinua wenye imani. Wala wachaamini wajisumbue, wakae tu. Lakini mwenye ameamini ni kiwango kingine katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. Yule amekufunga kama hata kuachilia akufe katika jina la Yesu. Kama hataki akufe. Biblia imesema alikufa mfalme Uzia. Bwana asifiwe. Kama mfalme Uzia alikufa na huyo amekataa kukuachilia akufe katika jina la Yesu. Ili tuende tufike mahali Bwana anataka tufike. Wakati umechagua kumwamini Kristo, maana yeye ni Simba wa Yuda. Bwana asifiwe. Hakuna mahali utaenda kwa mahali wanyama wamefugwa, alafu uende kwa game reserve ukute kuna mnyama mwingine anatawala pale isipokuwa simba. Simba peke yake ndiye anaogopwa na wanyama wote, akionekana ni mbio, maana ni simba. Lakini ujue huyu ni simba wa msitu. Kunaye simba wa Yuda. Akiunguruma wachawi wote wananyamaza kimya katika jina la Yesu. Wangapi wanaamini wachawi wameshindwa? Mnaona wakufe ama waishi watuone? Hapa hatuelewani. Bwana asifiwe. Wakufe kama Uzia ama wabaki watuone? Yes, wabaki watuone katika jina la Yesu Kristo. Tuwapee lift, tuwapee lift. Sijaona kama mnaenda. Mumeenda kiwango kingine. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo Isaya alipojua ya kwamba amesamehewa dhambi, alisema sasa nitume Bwana, mimi hapa. Mungu anaenda kukutuma mahali. Bwana asifiwe. Na mahali umetumwa na Mungu, hakuna mrogi, hakuna mchawi, hakuna mwizi, hakuna mwenye wivu anaweza kukuzuia. Maana Bwana akisema amesema. He is the final man. He is the final say. Akisema amesema. Bwana asifiwe. Alipoambiwa nenda, alienda. Kwa hivyo mwaka huu na wewe uende uambie watu nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na wakikuangalia watasema ni kweli watakufuata. Kwa maana si unaona ulikuwa unawatusi zamani, utakuwa umeacha sasa. Katika jina la Yesu wataona huyu mtu ni mzuri kweli, amepatana na Yesu, tumfuateni. Bwana asifiwe. Ndio naona Isaya kila mahali alienda alitenda ishara, miujiza na maajabu. Alipomuita Mungu aliitika, ni kwa sababu hakuwa peke yake. Chochote chako kimezuiliwa kinaenda kuachiliwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Si mfalme alizuia, mwisho ilibidi aondolewe, maana Bwana alitaka kazi yake itimie. Kwa hivyo ilibidi lazima Uzia aondolewe ili Isaya afunguliwe. Na wewe kuanzia leo upokee hiyo roho ya Isaya aliyefunguliwa, aliyeitwa sasa yeye ni mfunguliwa, akaenda kiwango kingine katika jina la Yesu Kristo. Watu wataanza kuuliza siku hizi unakaa wapi? Waambie nilihama pipeline. Ala? Alafu unapiga break, lakini ulipotoka pipeline ulienda wapi? Utawaambia mahali nilienda ni pande ile ingine. Sikuenda peke yangu, Mungu ndiye alinipeleka. Hakuna kusoeana mwaka hii. Mwambie mwenzako hakuna kusoeana. Tunahama kwenda kiwango kingine. Mwambie tena tunahama. Mbona unakaa kama wewe uami? Tunaenda kiwango kingine. Amen. Kibiashara, Kikazi, kimakao, kimasomo, kuinuliwa kiroho, kiwango kingine katika jina la Yesu Kristo. Yes. Bwana asifiwe. Wakitaka kuanza mkutano saa ile yao waanze, hata wamechelewa. Kila mtu atalipwa kulingana na kazi yake. Kwa hiyo watari sasa, kama wameshindwa kuacha, wafanye usiku, wafanye mchana. Sisi tutafanya mchana peke yake, wataona moto. Bwana atatupigania. Bwana atawapiga na moto. Watajua kunaye Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na hata Yakobo, aliyesema ya kwamba sitawaacha kama yatima, nitashuka kwenu ili niwaokoe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Bwana inuliwe. Hii roho ya usia imezuia watu wengi. Roho ya usia itaki watu wafunguliwe, itaki watu wabarikiwe, lakini sasa itaona moto katika jina la Yesu Kristo. Tutaenda kiwango kingine katika jina la Yesu. Kama ni ulevi na ulevi imekukatalia, hiyo lazima iende. Hakuna tafadhali, mwaka hii itaenda katika jina la Yesu. Ili usimame useme, zamani nilikuwa nimekuwa mtumwa wa pombe, lakini Yesu alinisaidia. Bwana asifiwe. Na akiondoa hiyo roho, enda ambia walevi wengine, Yesu anaweza. Na ukirudi kukunywa utatapika kweli kweli, kwa maana ndani roho ingine imeingia katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Yeremia aliondolewa mambo mangapi? Mawili, dhambi na uovu. Mambo yote Kaisa akamfaa kumtumikia Kristo. Tusimame mbele ya Mungu. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaya. Biblia imesema wakati mfalme Uzia alipokufa, ndipo Baba Isaya aliona mkono wako, ndiye alifunguliwa macho, ndiye aliondolewa kiambasi. Bwana wa majeshi, yoyote ameamini neno hili, yoyote amefungwa, yoyote anateseka Baba, yoyote amezuiliwa neema, ninaamini mwaka huu pia yeye afunguliwe katika jina la Yesu. Uonekane mbele ya kila mmoja waliyefungwa na kuonewa na Shetani, ukanyaga hizo roho mbele zao. Mungu Baba, uonekane, uondoe mateso kwa maisha yao, uondoe magonjwa kwa maisha yao, uondoe vizuizi kwa maisha yao, uwasamehe dhambi na makosa yao, na waliyefungwa na Shetani Ibilisi, ili waishi kwa dhambi na kumtumikia Ibilisi, utumie nguvu kuondoa hizo roho ndani yao katika jina la Yesu Kristo. Uliposhuka katika lile hekalu, ulifungua Isaya akakuona, na mahali popote wamefungwa na Ibilisi, ili wawe watumwa wa giza, ili wawe watumwa wa giza Baba. Uribagantara bosaya, usuke na kuondoa hiyo giza Baba, ndani ya watu wako kuondoa giza, ndani ya watu wako kuondoa maovu, ndani ya watu wako kuondoa vita Baba. Kila vizuizi ya shetani mbele uondolee. Ikiwa kuna yoyote amezuiliwa Baba na roho kama ya Uzia, ili asipokee Roho Mtakatifu, ili asifike kwenye eneo lake la baraka, ili asipate kibali Baba, tumekuja na kukanyaga hiyo roho ya Uzia na kuilaani katika jina la Yesu. Hiyo roho ya Uzia ambayo inazuia neema na baraka, iwe ni roho ya uchawi, iwe ni roho ya uganga Baba, iwe ni roho ya kifo na mauti, iwe ni roho ya magonjwa Baba, hiyo yote ni roho ya Uzia Baba inayozuia neema na baraka. Roho ya uovu, roho ya dhambi, roho ya uovu Baba, roho ya kuzuia neema na baraka. Wewe ndio Mungu naye funguo, wewe ndiye Mungu naye neema, ukawahurumia ukawajalie Baba. Hiyo roho iondoe mbele ya kila mmoja katika jina la Yesu. Tumekataa hiyo roho ya Uzia 7 mara 70. Tumekataa hiyo roho ya Uzia Baba, tumekataa roho ya Uzia, roho ya Uzia inayozuia roho, inayozuia baraka, inayozuia biashara, inayozuia Baba, inayozuia kazi. Mwaka huu tumekataa roho ya Uzia. Kataa kwa nguvu, kataa kwa nguvu, kataa katika jina la Yesu. Hiyo roho ya Uzia Baba inayozuia neema na baraka, tumekataa katika jina la Yesu, tumekataa katika jina la Yesu. Glory bagantara bosaya. Tumekataa roho ya Uzia, ndio kataa katika jina la Yesu. Roho iletaye mateso, roho iletaye vikwazo, roho ya wivu, roho ya uchawi Baba, hiyo roho ya Uzia Baba haina mamlaka Baba, nimeikataa Nimekataa roho ya Uzia mfalme katika jina la Yesu. Iwe ni ufalme wa giza, iwe ni ufalme wa giza Baba. Oh, ribaganta rabosaya. Nimekataa hiyo roho ya Uzia Baba. Roho ribai. Nimekataa hiyo roho ya Uzia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo roho iondoe mbele ya watu wako Baba. Roho ya magonjwa iondoe, roho ya vita iondoe, roho ya kisirani iondoe, roho ya kifo iondoe, roho ya madeni iondoe katika jina la Yesu, iondoe hiyo roho ya uchawi imefunga watu wako. Tumeifananisha na roho ya Uzia na hatuitaki katika hekalu. Tumekataa hiyo roho katika hekalu, tumekataa katika jina la Yesu, tumekataa. Kataa kabisa, tumekataa. Tumekataa kazi ya giza, hiyo roho ya uchawi yenye kuzuia watu wako wasibarikiwe. Tumekataa Baba, hiyo roho ya uchawi, kazi ya giza, tumekataa, tumekataa. Kataa kazi ya giza mbele yako. Kataa kwa nguvu, kataa kwa nguvu. Sema umekataa. Kataa kwa nguvu kazi ya giza mahali popote huko, kataa. Sema, ambia Mungu umekataa giza. Huu ni mwaka wako, unahitaji neema, unahitaji kufunguliwa. Oh, haleluya! Bwana wa majeshi, Mungu mwenye nguvu, achilia nguvu na uwezo na mamlaka kama vile ulivyofanya uliposuka Baba, wakati mfalme Uzia alipokufa Baba, ulifungua watu wako. Tumekataa roho ya Uzia inayozuia neema na baraka, tumekataa katika jina la Yesu. Kwa kazi tumekataa, kwa biashara tumekataa, hata kwa ndoa, hata kwa ndoa Baba tumekataa, kwa makanisa yote roho ya Uzia tumekataa, roho ya Uzia tumekataa, roho ya Uzia tumekataa, kila uovu wa shetani na kila dhambi ambayo imefunga watu wako tumekataa hiyo dhambi, tumekataa uovu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kataa uovu na dhambi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tumekataa hiyo roho, roho ya uovu, roho ya dhambi, roho ya uovu Baba, roho ya dhambi isiyetaka Baba watu wako wafunguliwe. Hiyo roho nimekataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uiondoe roho ya uovu mbele ya watu wako, uiondoe Baba roho ya dhambi, roho ya dhambi, roho ya dhambi Baba, uiondoe roho ya dhambi. Tumekataa katika makanisa yote, tumekataa katika nabii roho ya uovu, roho ya uovu Baba, roho ya dhambi Baba, tumekataa Baba. Isaya alikataa Baba, akafunguliwa. Isaya alikataa akafunguliwa. Isaya alikataa uovu, Isaya alikataa dhambi, akafunguliwa nawe. Mungu wa Israeli, takasa watu wako Baba. Yoyote amekataa uovu, kataa uovu na dhambi katika jina la Yesu. Kataa kwa nguvu, kataa kwa nguvu. Isaya alikataa akafunguliwa, akabarikiwa, akajazwa Roho, akatumwa. Tela. Kataa roho ya uovu na dhambi katika jina la Yesu. Tumekataa, tumekataa. Kataa kwa nguvu. Tumekataa uovu. Isaya alikataa akafunguliwa. Kataa kwa nguvu. Sema nimekataa uovu. Kataa kwa nguvu. Isaya alikataa uovu, alikataa dhambi, akafunguliwa, akajazwa Roho, akainuliwa na Mungu, akaenda kiwango kingine. Kila uovu wa Shetani tumekataa, kila uovu wa Shetani kataa kwa nguvu. Lazima uovu uende, Yesu atawale. Lazima dhambi iende, Yesu atawale. Kataa hiyo roho ya dhambi, roho ya uovu na roho ya dhambi tumekataa katika nabii. Hiyo roho ya uovu Baba na roho ya dhambi Baba ambayo imefunga watu wako wakataa kutubu na kurudia, hiyo roho naomba iondoe kwao katika jina la Yesu, iondoe kwao. Uandae roho ya uovu Baba, uandae roho ya dhambi Baba, hiyo roho iliyowafunga Baba, roho ya uovu na roho ya dhambi, roho ya ulevi Baba, roho ya uchawi Baba, roho ya usherati Baba, roho ya umasikini Baba, hizo zote ni za uovu. Tumekataa, tumekataa katika jina la Yesu, tumekataa. Oh, masikini tumekataa. Hiyo ni roho ya uovu inaleta umasikini. Tumekataa roho ya uovu. Biblia imesema Baba, midomo michafu, midomo michafu. Isaya akakataa, akafunguliwa. Midomo michafu kati kati yetu pia, sisi pia tumekataa hiyo midomo michafu, hatuitaki katika jina la Yesu. Naomba uiondoe kwa watu wako, naomba uiondoe katika jina la Yesu, naomba uiondoe katika jina la Yesu. Utakaze kila mmoja mdomo wake Baba, aliyefungiwa kazi sasa apokee katika jina la Yesu. Aliyefungiwa asipata watoto sasa hiyo roho ya utasa iondolewe na apokee Mwaka huu afunguliwe baraka ya watoto. Aliyefungiwa ndoa afunguliwe sasa, vile Isaya alivyofunguliwa katika jina la Yesu. Aliyefungwa atumikie Shetani kwa njia ya uchawi wa Baba, tumekataa hiyo roho, hiyo roho ya uchawi iliyefunga watu wako wasikukubali wewe Kristo. Tumekataa hiyo kifungo, hiyo kifungo tumekataa. Kataa sasa, kataa hiyo kifungo. Yeyote amefungwa na hiyo roho ya uchawi, ili asifanikiwe, ili asifunguliwe, hiyo roho iondoe katika jina la Yesu. Na laani hiyo roho, itoke kwa watu wako, itoke kwa watu wako, itoke katika jina la Yesu, itoke katika jina la Yesu, shindwe katika jina la Yesu, shindwe roho ya uovu, shindwe hiyo roho ya uchawi. Yesu tawale kwa kila ndoa, tawale nchi yetu ya Kenya, utawale kila kona, utawale. Hata hiyo korona tumekataa katika jina la Yesu. Tumekataa korona Baba, tumekataa hiyo magonjwa ya korona, tumekataa katika jina la Yesu. Shindwe milele, shindwe milele. Yesu tawale, Yesu tawale. Ile ya kuinuka kwa wanafunzi kusoma mashule mbalimbali, ile ya kuchoma mashule tumekataa, tumekataa hiyo roho, tumekataa katika jina la Yesu. Shindwe katika jina la Yesu. Yesu tawale kwa mashule zote za mabweni, utawale kila kona Baba, utawale. Waliyefungwa wafunguliwe, kwa ndoa wafunguliwe katika jina la Yesu, kwa kazi ya mikono wafunguliwe, kwa biashara wafunguliwe, uwainue kwa ajili unaweza. Wanafunzi wafunguliwe, Yesu wote wafunguliwe, Sunday school wafunguliwe, wazee na wamama wafunguliwe, viongozi wa dini wafunguliwe, viongozi wa kitaifa wafunguliwe. Hiyo roho ya kumwaga damu tumekataa katika jina la Yesu, tumekataa roho ya kumwaga damu kwa sababu ya kura, tumekataa, tumekataa katika jina la Yesu. Shinde milele. Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, katika jina la Yesu mwana wa Mungu, wale wote wamelala kitandani wanasumbuliwa na magonjwa, na wengine hawajalala kitandani lakini wanaumwa mgongo, wanaumwa tumbo, wanaumwa Baba, kifua wanaumwa Baba, miguu wanaumwa Baba, kichwa wanaumwa Baba, iwe ni kansa, iwe ni magonjwa gani, wewe unaufungua unaondoa. Tumeilani hiyo magonjwa Baba katika jina la Yesu Kristo. Hiyo magonjwa yote tumekataa. Hiyo ni uovu uletao na Shetani katika jina la Yesu. Mipango ya Shetani yote ishindwe, magonjwa ishindwe iletao na Shetani. Yesu tawale, Yesu tawale, kwa miili yao tawale na uwaponya katika jina la Yesu. Uwatume na uwainue. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, umejaa neema na huruma, unainua wanyonge, unainua wanyonge Baba, unaondoa vita kwa watu wako, unaleta amani na uponyaji. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Wewe hakusudia kuinuliwa. Tumekataa hiyo roho ya kuwa mkia. Sisi hatutaki kuwa mkia, sisi hatutaki, tumekataa katika jina la Yesu. Tumekataa hiyo roho ya kuwa mkia, tumekataa katika jina la Yesu, tumekataa roho ya kuwa mkia, tumekataa katika jina la Yesu, tumekataa. Shindwa katika jina la Yesu. Mungu inue kila mmoja awe kichwa kulingana na neno lako. Naomba heri na baraka mwaka huu watu wako wafanikiwe kila mahali waendapo Baba, waone wema na mkono wako. Nimegombea heri na baraka vile ulimfungua Isaya, vile uliondoa Uzia Baba, Isaya akafunguliwa. Uondoe Baba kisirani mbele yetu, uondoe mipango ya Shetani mbele yetu, uondoe misingi ya Shetani mbele yetu. Ubariki kila mmoja kwa ajili unaweza. Kila roho kama isiwe imefunga watu wako, shindwa katika jina la Yesu. Watu wako wafunguliwe na wakuone mwaka huu, kwa biashara wakuone, kwa ofisi wakuone, kwa masomo wakuone, kwa kuimbia wakuone, kwa mahubiri wakuone, kwa kazi ya roho wakuone, kwa kazi wakuone, kwa baraka zote wakuone, kwa sababu unaweza. Kwa nchi yetu tukuone katika jina la Yesu. Utamalaki na utawale kwa yatima, wajane na maskini wanaoteseka, uonekane kwao, usikie kilio na maombi yao, uwainue tena, kwa sababu wewe ni Mungu. Tunashukuru Baba, umesikia ombi letu, umetenda makubwa, Shetani ameaibika. Jina lako liinuliwe. Pokea sifa na utukufu, pokea sifa na utukufu, pokea sifa na utukufu, pokea sifa na utukufu Baba, pokea sifa na utukufu Mungu. Umetutoa mbali Baba, umetujalia neema na baraka, tumeuona mkono wako, tunasema ni asante, tunasema ni asante.
Waliotumikia Ibilisi, Baba, mwaka huu vile umetoa huyo dada, utoe wengi kwa giza, waleta kwa nuru, usiwache wapotee, katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Mungu awabariki na Mungu awalinde.
Ile mwana wa Mungu alishuka toka mbinguni, mambo yote ya dunia yatakoma, yatakoma. Ile mwana wa Mungu alishuka toka mbinguni, mambo yote ya dunia yatakoma, yatakoma. Yatakoma, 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 yatakoma. Yatakoma, yote ya dunia yatakoma, yatakoma. Kweli yote ya dunia yatakoma, yatakoma. Yatakoma, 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 yatakoma. Yote ya dunia yatakoma, yatakoma. Kweli yote ya dunia yatakoma, yatakoma. Watakaoshinda watahuzunika sana, hawatalialia kweli na kusaga meno. Watakaoshinda watahuzunika sana, hawatalialia kweli na kusaga meno. Yatakoma, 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 yote ya dunia yatakoma, yatakoma, kweli yote ya dunia yatakoma, yatakoma. Yatakoma, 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 yote ya dunia yatakoma, yatakoma, kweli yote ya dunia yatakoma, yatakoma. Watakaoshinda watafurahi sana, hawatarukaruka kweli kama ndama. Watakaoshinda watafurahi sana, hawatarukaruka kweli kama ndama. Yatakoma, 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 yatakoma. Yatakoma, yote ya dunia yatakoma, yatakoma. Kweli yote ya dunia yatakoma, yatakoma. Yatakoma, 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 yatakoma. Yatakoma, yote ya dunia yatakoma, yatakoma. Kweli yote ya dunia yatakoma, yatakoma.
Yatakoma, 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 yatakoma. Yote ya dunia yatakoma, yatakoma. Kweli yote ya dunia yatakoma, yatakoma. Yatakoma, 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 yatakoma. Yatakoma, yote ya dunia yatakoma, yatakoma. Kweli yote ya dunia yatakoma, yatakoma.
Kwake Yesu, tuwe moja nawe, moja nawe, ndivyo tutafurahia milele.
Ainuliwe Bwana, apewe sifa Mungu kwa uumbaji wa ajabu. Tazameni maumbile ya mtukuza yeye. Ainuliwe Bwana, apewe sifa Mungu kwa uumbaji wa ajabu. Tazameni maumbile ya mtukuza yeye. Ainuliwe Bwana, apewe sifa Mungu kwa uumbaji wa ajabu. Tazameni maumbile ya mtukuza yeye. Ainuliwe Bwana, apewe sifa Mungu kwa uumbaji wa ajabu. Tazameni maumbile ya mtukuza yeye.